Nilipewa gari, nilipewa nyumba na mshahara, nimeuacha kwa ajili ya wanyonge. Nyinyi wa Kondoa nije niwatetee. Miaka 18 mmekuwa wanyonge, hamna sauti, hamna sauti katika maisha yenu, katika ardhi yenu ya Kondoa. Halmashauri inadhulumu ardhi za watu. Kule CCM mimi sikuruhusiwa kuongea miaka 18, mwenyekiti, sijawahi kuongea, nilifungiwa kwenye chupa. Ndio maana nikaona inatosha, nilijifunza inatosha. Nilikuwa katibu wa wilaya na cheo changu cha mwisho nilikuwa afisa mwandamizi idara ya siasa na uhusiano wa kimataifa. Mimi ni mwanadiplomasia. Mnaniona eh? Subirini basi, nakuja hapa. Tutachukua mitaa yote, tutachukua madiwani na halmashauri itakuwa chini ya CUF. Hinyi nyinyi, halmashauri inaongozwa na watu kama wale, mimi sitaki kuwataja, kama wale, mtaendelea nyinyi, mtaendelea. Swala la barabara, swala la elimu, swala la miundombinu, afya. Na kuna kitu kimekuja, mdudu mmoja anaitwa stakabadhi ghalani. Eti nyinyi mmelima mbaazi zenu, watu wamekaa Dodoma wanawaletea utaratibu wa kuuza mbaazi kwa kitu kinaitwa stakabadhi ghalani. Wewe serikali ulimpa nini huyu mwananchi wakati analima humjui, anapanda hujui, anapalilia maskini ya Mungu hujui. Leo amevuna, eti ndio mnakuja mnajidai, mnalia machozi ya mamba pamba. Ushamba tu.